Mtazamaji wa Global TV Online, karibu katika siku nyingine tena ambayo nakutana nawe. Jina langu naitwa Lucas Masungwa na leo nakuletea mgeni ambaye nitazungumza naye mambo kadha wa kadha hapa kupitia Global TV Online. Lakini kubwa, daima huwa wanasema ulimwengu au wanadamu maisha yao yamegubikwa na changamoto nyingi sana za kila siku, na wanadamu wanatumia mbinu mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto zao. Kwa sababu ya changamoto ya kusafiri umbali mrefu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, wanadamu wakaweza kubuni vyombo mbalimbali vya usafiri. Tunafahamu kuna pikipiki, kuna magari, kuna ndege. Vyote hivyo ni matokeo ya changamoto za binadamu, lakini mwanadamu hakutamani kuendelea kubaki hapo kwenye changamoto, akaamua kutumia kile alizopewa na Mwenyezi Mungu ili kuweza kubuni namna gani ambavyo anaweza akatatua changamoto zake mbalimbali. Na swala hili la utatuzi wa changamoto kwa binadamu limekuwa likiendelea, ni swala la kihistoria, karne hadi karne, miaka baada ya miaka. Wanadamu wamekuwa wakikumbwa na matatizo mbalimbali na kuweza kutafuta utatuzi wa kuweza kuyatatua baadhi ya matatizo au changamoto ambazo zimekuwa zikiwakumba. Sasa na mgeni wangu ambaye ninaye leo ni mmoja kati ya watu au binadamu ambao hawajakubali kubaki kwenye changamoto. Wanatumia mbinu mbalimbali ikiwemo teknolojia kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo si kwa manufaa yao binafsi, ni manufaa ya taifa la Tanzania lakini duniani kwa ujumla. Ndio maana sisi tunatumia bidhaa mbalimbali ambazo zimebuniwa na wenzetu kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hivyo wanapobuni wao si kwa sababu yao peke yao na si kwa sababu ya Watanzania pekee, ni kwa sababu ya dunia nzima. Na wote kwa pamoja basi tunaifanya dunia kuwa sehemu bora kabisa ya kuishi. Sasa nimkaribishe moja kwa moja ndugu yangu hapa pembeni yangu, atajitambulisha kwa majina na tutaanza kuzungumza, atuambie kile ambacho yeye anafanya kutumia talanta ambazo Mwenyezi Mungu amembariki kuweza kutatua changamoto. Na ni changamoto gani? Basi atatuambia mwenyewe. Habari za wakati huu?
Salama kabisa. Naam, naitwa Wilbrod Nyirenda, mimi ni technical lead hapa Imperial Innovation.
Okay. Ukizungumzia technical leader kwa maana ya kwamba unasimamia masuala yote ya kiufundi kwa maana teknolojia. Hebu tueleze nyinyi mmekuja na vitu gani na vitu ambavyo mmekuja navyo katika teknolojia, mlipata changamoto gani au mligundua kuna changamoto gani ambayo inaikumba jamii na mkaamua kugusa na kwa maana ya kuleta utatuzi?
Okay, asante sana. Sasa nikianza na changamoto ambayo sisi tuliiona hapa Tanzania ni kwamba katika kila kitu cha teknolojia lazima kitoke nje. Unajua Magufuli anasema hii ni nchi ya viwanda, lakini kila kitu kinachotengenezwa hapa kinatoka nje. Sasa tukaona kwa nini hivi vitu tusitengeneze hapa hapa, kwa sababu utaalamu tunao madarasani, mashuleni, vyuoni, watu tunafundishwa kuhusu teknolojia, kuna masomo ya tech, lakini sasa tuna apply wapi kama vitu vinatoka nje? Kwa hiyo tukasema tuanzie hapa, tufikirie namna gani tunaweza tukakaa tukaanza kutengeneza vitu humu ndani. Kwa hiyo from there tukaanza kutengeneza product mbalimbali. Tukajaribisha, kwa mfano tuna photo booth, umeiona ishaanza kutumika. Kuna hii vending machine ambayo current ndo tunaendelea nayo. Kwa hiyo lengo letu sisi haswa ni kufanya kila kitu kifanyike hapa hapa. Hakuna haja ya kuimport. Kama viwanda viwepo hapa hapa, kama resources zitengenezwe hapa hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umezungumza hapa moja kati ya changamoto ambayo nyinyi mliiona binafsi ni uagizaji wa vitu kutoka China kuja hapa nyumbani, wakati kuna watu ambao mna ujuzi mbalimbali wa kuweza kuyafanya hayo. Tuanzie na photo booth ambayo nyinyi mlianza kuifanya. Hebu tueleze mchakato wake ulivyokuwa na changamoto hasa kubwa mliiona kwenye jamii ni nini mpaka mkaamua kuja na hiyo photo booth.
Okay. Thank you so much. Wakati tunaanza kutengeneza photo booth, I say ilikuwa ni kama dream come true, kwa sababu mwenzangu ambaye ana drive vision, ambaye ndo ameorganize mpaka tukawa hapa, yeye alikuwa anapenda sana vitu vya digitali. Sasa moja ya changamoto ambayo ilikuwa inamkumba yeye, vitu hivi alikuwa anaweza kuviona nje. Hapa Tanzania alikuwa hapa havioni sana. So akasema kwa nini tusianze na photo booth? Kwa sababu nimeona baadhi ya maeneo inatumika, kwa nini na sisi tusiwe nayo hapa? Wakati anajaribu kuiweka hapa akaona kwamba hamna uwezekano wa kupatikana hapa, ni mpaka uiagize uilete hapa. So from there yeye ndo akaanza sasa ku brainstorm, okay, photo booth inatengenezwaje? Akaniita mimi, akaita na baadhi ya watu, tukaanza kufikiria sasa photo booth inatengenezwaje, tukaanza kutafuta resources. Kwa hiyo from there tukatengeneza photo booth hapa kwa vision yake yeye. Kwa hiyo vision yake ilianzia ni Hivi vitu vya digital vitokee hapa hapa. Kwa nini niende nikachukue Marekani au China au wapi? Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na naweza kusema vifaa au rasilimali ambazo mlitumia kuitengeneza, kuiunda. Rasilimali mlitumia vitu gani na ambavyo vinatoka nje au vinatoka hapa hapa nyumbani pia?
Okay. Vingi tulitumia hapa hapa. Nadhani mtaiona baada ya muda. Vitu vingi ambavyo tumetumia pale vinatoka hapa hapa. Though kuna vichache ambavyo kusema kweli ni changamoto kwa hapa kuvikuwepo navyo. Kama labda tuseme ile mirror, hatuna kiwanda cha mirror.
Haya, sasa tuzungumzie uundaji wa kwa mfano photo booth ambayo mliifanya. Hebu tueleze technically vitu gani ambavyo mlivifanya.
Okay. Kama inavyokwenda kwa jina lake photo booth, kazi yake hiyo ni kupiga picha. Okay, so kwa hiyo ili kuwa na photo booth inabidi uwe na uwezo wa kuchukua image ya mtu. Sasa how utachukua image ya mtu au how utampa ile image ya mtu, pale ndo tech inaanzia hapo. Kwa hiyo ni muunganiko wa vitu mbalimbali kama labda sensor za kuchukua picha na the way ya kuprint ile picha. Kwa hiyo the technical behind pale ni kutengeneza software ambayo itaweza kupiga mtu picha na kuibadilisha ile software kwenda kwenye hard copy.
Okay.
Yeah.
Okay. Na hiyo movement inakuwaje kutoka kwenye picha, kwa maana mmempiga mtu picha soft copy na kuitoa kwenye hard copy? Pengine na hilo nalo limekaaje?
Limekaje?
Kwa maana ya kwamba mechanism yake inakuwaje, mtu anasimama mbele ya kifaa hiki na picha inatoka na mwisho wa siku inaenda kuwa printed inatoka.
Okay, so tumemtengenezea user interface. Yani nikisema user interface ni yani namaanisha ile ukifika kwenye ile photo booth utaona wamekuandikia touch here. Sasa the moment una touch pale, software ina receive ile command kwamba okay, anataka kupiga picha. Sasa wakati una touch utakuwa unajiona mwenyewe kwenye kioo. Sasa kazi ya ile software ni kucapture ile image ya je wewe unavyoonekana kwenye kile kioo.
Okay.
Na baada ya hapo itachukua ile image na kuiprint. Simple as that.
Siku hizi tunazungumzia watu wanapenda simu kwa maana ya soft copy. Unaona, nirushie simu yangu kwenye nani, kwenye simu, hiyo picha yangu kwenye simu yangu. Hilo linawezekana kwenye hii photo booth ambayo mmeifanya?
Kati ya vitu rahisi, hicho ni kitu rahisi na kitu ambacho tukakiona kwamba twende zaidi tumtengenezee hard copy, kwa sababu tayari picha nilikuwa katika soft copy. Sasa kukurushia soft copy ni very simple.
Okay.
Kwa hiyo hiyo linawezekana na tukaamua tuongezee na kupata hard copy. Yeah.
Okay, sawa. Haya, hiyo ni jambo moja ambalo mmefanya matengenezo yake. Hebu tuzungumzie jambo lingine ambalo mliona changamoto kwenye jamii mkaamua kuja na suluhisho.
Okay. Kitu cha pili ambacho tunakifanyia kazi mpaka sasa ni vending machine. Hii vending machine tumeileta ina system nyingi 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 sana ndani yake. Na hizi system zote zimekuja kurahisisha zile uwepo wa vending machine ambazo zipo. Tumeona kuna vending machine zipo, lakini labda unaweka coin unapata kitu. Lakini sasa kadri tunavyoelekea tunaona sasa thamani ya shilingi ile ya coin ni tofauti na soko sasa hivi. Vitu vingi vimepanda juu ya soko. Kwa hiyo tukaamua kutengeneza a vending machine ambayo itaendana na soko na ile thamani yake.
Thamani.
Kwa hiyo hii vending yetu mpya itakuwa na vitu vingi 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 sana vya kukusaidia wewe mtumiaji.
Kwa mfano mtu ambaye anatutazama anataka kujua hivyo ambavyo vingi unavizungumza wewe.
Okay. Kitu kimoja ambacho kitakuwa kizuri ni kwamba utakuwa unaweza kuongea na vending machine. Just wewe fikiria unataka kununua kitu alafu unafanya maongezi na machine. Ni kitu ambacho kwa Tanzania hakijawahi kuwepo na kitakuwepo cha kwanza kutoka Imperial Innovation.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukafika pale ukaongea na system, bwana mimi nataka soda. Akamwambia hapana, leo nakupa maji. Just, yeah, machine inakwambia nakupa maji kwa ajili ya afya yako.
Mashine yenyewe inazungumza.
Yeah, fikiria. So ni uwezo ambao upo hapa Imperial Innovation. Yeah.
Okay. Mtazamaji, maneno yanayozungumzwa na kijana huyu ni maneno mazito, lakini kiuhalisia ukitazama hakuna ambacho mwanadamu anakishindwa, kwa sababu uwezo ambao Mungu amempatia mwanadamu ni uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya mambo mengi sana. Na haya baadhi ya mambo ambayo anayazungumza ndugu yangu hapa ni baadhi ya mambo ambayo mimi naweza kukwambia yanawezekana, kwa sababu kama photo booth ilianza katika mfumo wa picha kwenye mind za watu, na leo tunaiona katika picha hiyo ambayo unaiona hapo, ni kwa sababu watu walikaa chini wakafikiria, na wataalamu kwa maana ya hawa innovators wenyewe wakaja na majibu kwamba tunakaaje, tunafanya. Na hebu tuelezee mchakato ambao nyinyi mnaofanya sasa. Mkishapata ile idea, mnaingia sasa kwenye kompyuta huko.
Okay.
Mnaanzaje anzaje mpaka mnaunda kitu kabisa?
Okay.
Okay, sawa. Tukishapata idea, kitu cha kwanza kinachokuja ni kuivisualize ile idea. Hatuwezi kukimbilia kuitengeneza kwanza. Kwa hiyo tunaivisualize, tunaanza kwenye papers au kwenye computer. Lazima tuisketch itakuwaje muonekano wake. Alafu sasa kutoka pale tunaanza kuiboresha na kuongezea vitu. Unajua wewe unakuwa na mawazo lakini wewe sio unayetengeneza. Okay. Kwa hiyo mtu anayetengeneza inabidi aelewe nini wewe unataka kutengeneza.
Okay.
Kwa hiyo tunakaa pamoja, tunaanza kuisketch, tunaisketch. Tukishapata sasa ile model ambayo okay, sasa iwe hivi, tunaanza kutengeneza outline. Sasa hii flow ya hii kitu iweje? Flow kwa maana itavyotumika na flow kwa ajili ya kwa ile process ya utengenezaji.
Okay.
Kwamba okay, kutakuwa na watu wa software, kutakuwa na watu wa hardware. Watu wa hardware watengeneze kwa muda gani? Watu wa software watengeneze kwa muda gani? Kwa hiyo tunaanza ku outline hiyo. Tukisha outline sasa ikiwa katika paperwork, pale ndo tunaingia katika execution sasa. Okay, sasa wewe kipande chako ilikuwa ni kutengeneza box, tengeneza box. Wakati huyu anatengeneza box, huyu anatengeneza circuit, huyu anatengeneza program. Yeah. Kwa hiyo mpaka baada ya muda kila mtu akishamaliza tuna combine, tuna test.
Okay. Inakuchukua muda gani kwa mfano kuitoa idea kwenye fikra za mtu na kuiweka kwa mfano kwenye karatasi na mpaka kuingiza kwenye kompyuta ili kazi iweze kuanza? Kwa muda, kwa sasa kwa minimum au maximum natumia muda gani?
Yeah. Minimum ni muda wa saa 1 kama mtu ambaye anakijua anachokitaka. Lakini kama kuna mtu unaweza kukuta ana wazo lakini yeye haelewi nini anataka.
Haelewi nini, yani jinsi ya kulielezea.
Sasa wewe ndo unamtengenezea yeye. Lakini kwa mtu ambaye anaelewa anachokitaka, saa 1 tushafanya kazi, tunajua tunataka nini.
Okay.
Yeah.
Okay, I see. Mtazamaji wa Global TV Online, basi tutakujuza na kukuonyesha mengi sana kutokea hapa katika eneo hili, na Imperial Innovations wako tayari kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto nyingi sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Na inawezekana na wewe pia una changamoto zako nyingi. Basi vijana hao wako tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kushirikiana nawe kama ambavyo nimekuambia. Inawezekana una idea yako, una wazo lako ambalo unafikiria kwamba nafikiri kutatua changamoto fulani kwa kutumia kitu fulani. Basi wao wako tayari kwa ajili ya kuweza kukiweka sasa kwenye makaratasi na katika vitendo kile ambacho wewe unakiwaza ili kuweza kutatua changamoto zako za kila siku. Muda sio mrefu basi nitapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mbeba maono mwenye vision hii, tuweze kuzungumza naye kwa uchache na aweze atuambie namna gani ambavyo alikuja na wazo hili na changamoto alizokutana nazo mpaka akafikia hatua ya kuweza kuamua kuanzisha kitu hiki, lakini pia maono yake sasa mbeleni ni kufikiria wanakwenda wapi na manufaa yao kwa taifa zima kwa ujumla. Na mtazamaji wa Global TV Online, bado tunaendelea na mazungumzo kutoka hapa Imperial Innovations, na nilikwambia nitakuwa naye mbeba maono ambaye ndio mwenye vision hii, basi kwa masuala haya ya kiteknolojia kwa ujumla wake atatueleza naye pia historia yake, changamoto gani ambazo alikumbana nazo mpaka ikamfikia kuweza kubeba maono haya ambayo tunayaona leo katika vitendo vyake. Bwana, habari za wakati huu?
Safi, salama bwana.
Safi bwana. Majina yako kwa watu ambao wanakutazama.
Naitwa Mutaza Ibrahim.
Okay, Bwana Mutaza, hebu tueleze vision hii ni kubwa sana. Na ilikuwaje ukaamua kuja na vision hii?
Changamoto tu.
Okay.
Changamoto kubwa ni lack of resources ambazo tunayo hapo, na unaona ile mindset ya mtu kukimbilia kwamba kitu kikitoka nje ni kibora zaidi kuliko kitu kikitengenezwa hapo. Na ukienda hususan ukiangalia hapo kwetu ilikuwa watu wabunifu hapo, na hata ukienda angalia team, ukienda kuangalia timu yetu ni local, yani ni wote ni wazawa, yani hakuna mtu aliyetoka nje. So inakuja vision ilikuwa kwamba hao vijana tuna amplify vipi? Umeona, how do we amplify ile talent iliyoko? So ni vision moja ya kudrive ile amplification kwamba watu wana graduate lakini platform ya kuonyesha ile kitu haipo. Platform ziko nyingi ambazo zinaleta training, zinaleta, lakini bado haiwezi kuleta amplification ya kitu unachokifanya.
Okay.
So how tunaweza tukaleta ile vision na ile execution pamoja ku execute kitu. Na kingine ile mindset ya watu kwamba kitu kikitoka nje ndio kibora, lakini watu hapo walikuwa wanafanya vitu lakini vinaishia kwenye prototyping. Ina maana anatengeneza anakiona, then hakuna support ambayo inaweza kuiscale ile kitu. Of course sisi hatuko kwenye lengo ya kwenye state ya kuscale, lakini tumefikia sehemu kwamba tunatengeneza complete product.
Okay.
Ukienda kuangalia finishing ya product pia ni kama unaweza ukacompete na kitu kimetoka nje. Tuna issues za fabrication zipo, of course, mtu ambaye ana fabricate nje anatumia mashine kutengeneza labda box kama hili.
Ndio.
Sisi tunatumia like normal machines ambazo tunazo kutengeneza fabrication, sababu mwisho wa siku muonekano wa ile kitu ni muhimu ambazo haiwezi kupatikana hapa because resources hakuna. But sisi sasa tumesha cross ile kitu.
Okay.
Ubunifu tech ipo na but then final product pia kinapatikana. Yeah.
Okay. Vision hii Murtaza, ukiitazama ni kubwa kama ambavyo nimetangulia kusema. Pengine ushirikiano wako sasa kwa mfano na baadhi ya taasisi ambazo umesema kwa mfano kama Costech, kuna namna ambavyo mnashirikiana?
Bado tumejaribu sana kufanya hilo, lakini tunajaribu kuongea na watu, tunajaribu na yeah, lakini bado ni changamoto sababu I think bureaucracy ni nyingi, alafu processes ziko ndefu.
Okay.
Tumejaribu kufanya huku na kule, unatuma emails, unatuma reminders, una approach watu kwenye mitandao, lakini bado I think mpaka mtu aone umeshakuwa ndio anaanza kuleta approach. But vision haiko kule kwamba lazima uwe unajulikana, kazi unachokifanya ni muhimu.
Ndio.
So core business yetu ni marketing. Sisi tuko kwenye upande wa sales na marketing.
Sawa.
Tuliona kwa upande wa marketing tunavyofanya miaka nenda miaka rudi ilikuwa too traditional yani.
Okay.
Na mindset ya Tanzania inavyo change sasa hivi na globally watu wanavyo change mindset sasa hivi tunaelekea ni yani I think even shuleni sasa hivi kozi zilizopo hazitakuwa zinalingana. Kuna watu wanasema kwamba Gary Vee alisema kwamba kwa nini unahitaji kutumia sijui algorithm na nini kusolve problem wakati calculator zipo zinaweza zikafanya. So ni issue ya mindset kwamba how are you driving, vitu vinabadilika.
Sawa sawa. Okay. Okay.
So yeah, inatakiwa vitu vibadilike, mindset vibadilike. So jinsi tunafanya, tunatangaza biashara, tunafanya marketing ni ilikuwa iko traditional sana. So ile ndio vision ilipoanzia kwamba nikaona kuna gap pale, but baada ya kuingia kaona kuna changamoto nyingine zaidi hapo.
Okay.
Customer service ni changamoto. So tunaweza tukafanya nini hapo tuka reduce ile process.
Okay.
Mtu anakuta unaenda anasimama masaa 4 5 kwa ajili ya ile protocols tu, why unatakiwa ufanye, lakini kitu kinaweza kikafupisha yani. Umeona, unaenda kwenye labda upande wa kutangaza, unaweza upande wa kiosks, hizo digital kiosks ambazo zinaweza zika act kama customer service kwenye viwanda. Baada ya interview fupi za nyuma tukaona viwanda na hata watu ambao wanaagiza finished product toka nje hawapati ile local support.
Ndio. Okay.
Kuna tumepata mfanyabiashara mmoja kaja anasema tunaagiza sijui hizo mashine za kufua nguo za industrial zile. Umekuta screen yake haifanyi kazi. Sasa kitu kidogo tabidi akimbilie China kuifanya.
Akimbize. Okay.
Wakati imagine ile kitu kingetengenezwa huku huku na inge sasa ile mindset ile ya mtu kubadilika. Umeona ni muhimu kwamba ibadilishe, lakini sasa taasisi pia hizo zinatakiwa ziangalie hiyo issue kwamba wana support vipi hiyo nini, mindset yao pia iko bado pale pale kutoka nje na bado haiko ku nini ku nurture startups na innovation labs ambazo already ziko hapo.
Okay. Kutoka nje. Okay. Hapa nyumbani.
Sasa sisi tumefanya tusisubirie hizo taasisi mpaka zije.
Okay.
Sisi tuendelee kufanya kazi, taasisi zitapogundua itasaidia.
Tutawasaidia. Murtaza, unafanya kazi na vijana kama ambavyo umetangulia kusema, vijana ambao wengi ni wanatoka elimu za vyuo vikuu, wana ujuzi mbalimbali na wengine wana talent za kuzaliwa.
Ndio.
Ni kazi, kuna watu ambao nimeshazungumza nao kadhaa wanasema kufanya kazi na vijana ambao of course wamemaliza vyuo, kuna mwingine anafikiria labda na kipato kikubwa fulani akipate ndio aweze kufanya shughuli za kwako. Na vijana hawa ambao unakutana nao, hebu tuelezee hali zao zikoje kwa maana ya katika utendaji kazi kwa ujumla.
Okay, so swali nzuri. Changamoto zipo, sio kwamba hazipo, but unajua background iliyotokea na mimi nilikuwa kijana once na naelewa mindset zilizopo. Mtu yuko chuoni katoka anakutana na corporate kwa mfano, anakutana na kampuni kama yetu.
Ndio.
Inakuwa kidogo initially unapata changamoto mpaka adjust, a get used to ile culture yetu, sababu chuoni tofauti na ukiingia kwenye real nini. But I think kwa leaders ambazo wana lead ni muhimu sana kuelewa kwamba wakae on their, wavae viatu vyao pia, wafikirie kwamba maisha wanaoishi kwanza, changamoto wanazopata.
Okay.
Ukimbana, nimeshaongea na wengi sana, wanasema unajua kipato angalia wana, lakini but still you have to uwe balanced. Ni ngumu human resource kuihandle hapo kwetu ni ngumu.
Unapata different different personalities kufanya nao kazi. So kuhakikisha kuangalia unamsoma yule mtu ambao unafanya kazi naye yukoje na yeye anavyo perceive hizo vitu, mtaendana tu mwisho wa siku, because wote mnataka muhimu ni kumpata mtu anaye ana vision yako.
Sawa sawa.
Kama na wapo vijana wapo, na ukiangalia timu yetu ilivyo, yani wote wana vision ya kufanya vitu.
Okay.
Changamoto hizo ndogo vipo, yani hata yani unajua kufanya vitu kama hivyo ni kama kuoa, yani umeoa una mke. Changamoto kwenye ndoa sio kama hamna, zipo, lakini mnaachana au mnafanya mtagombana, mtashikana mashati hivyo hivyo, lakini bado mwisho wa siku mambo yanaenda, familia inaenda, ni kama familia.
Ndio. Mwisho wa siku mambo yanaenda. Okay.
So changamoto zipo, vijana unatakiwa uelewe, wao ukuelewe, lakini ukimpata mtu ambaye anaelewa vision basi.
Okay.
Ukishajua kwamba yani ni tip tu kwa mtu ambaye anafanya mambo kama haya. Ukishaona mtu ana vision, basi hakikisha kile vision ibaki, vitu vingine hivi vinafanyaje, Vina additional tu vya kusort out.
Vinakuwa additional tena. Okay. Sawa.
Unatakiwa ujistretch wewe kama jasiriamali kwamba unafanyaje kuhakikisha yeye anachokitaka kinapatikana na wewe unachokitaka kinapatikana, ili ile vision ile mwisho wa siku kitu kikitoka hapo sio ni mimi tu, ni wote.
Okay. Sawa, umezungumzia issue ya vifaa kama hivi ambavyo mnavitengeneza, na wewe kero yako kubwa ilikuwa ni uagizaji wa vitu kutoka nje, kwa mfano kutoka China. Material mnayotumia nyinyi kutengeneza sasa vitu vya nyumbani mnayapataje?
Okay, swali nzuri pia. Nikuulize swali labda na wewe. Ukisema viwanda, labda useme viwanda, we kwa we perception yako unayo ni viwanda ni maana yake nini? Yani umsema hii nchi iwe ya viwanda, wewe unaichukuliaje?
Si kwa maana tafsiri kwamba kiwanda lazima kiwe kikubwa sana. Hata hapa mimi naweza kusema ni kiwanda kwa sababu kinaleta suluhisho za mahitaji ya watu.
Ndio, asante. Sasa kiwanda, wakati rais wetu anasema kwamba nchi ya viwanda, mimi sichukulii kwamba kiwanda lazima utengeneze biskuti au uwe na kiwanda kikubwa cha kutengeneza juisi au kiwanda cha kutengeneza viatu.
Sawa.
Kiwanda kinaweza kikaa chochote. Ukienda kuangalia upande wetu Tanzania, viwanda ambayo inaweza yani institutions au tuseme lab kama hizo ambazo zinaweza zikasupport nini viwanda havipo. Kama nikupa mfano sasa hivi kwamba anaagiza bidhaa, wanaagiza ana mashine, lakini jinsi ya kuitatua tatizo hamna. Ukienda kuangalia hata upande wa immigration sasa hivi wameleta laws nzuri, mimi nitasema ni nzuri, kuhamasisha Watanzania wapate ile chance kwenye nini, kwenye different different positions. Kwa nini umtoe mtu nje wakati hapo kinawezekana? So immigration imeshachukua hiyo process kwamba kuhakikisha wazawa wanapata priority, nafasi iwe kwa sisi wenyewe.
Wanapata nafasi yao, sawa.
Upande wa viwanda, viwanda vipo, lakini support ya viwanda hamna. Hata ukienda kuangalia wanataka kuendesha kiwanda, electronics ni part of it, yani huwezi ukaepuka. Sisi tunachofanya ni electronic, tunafanya hardware na software both, lakini ina include electronic. So support inatoka wapi? Kwa nini wenzetu wana viwanda wengi, viwanda nyingi? Because wana support ile technical support wanayo. Hapo kwetu ni changamoto. So hii inakuwa ni moja wapo. Upande wa sisi resources kweli ni shida, lakini tuseme asilimia 90 mpaka 95 vitu unavyoona ni humo humo ndani.
Okay.
Kama kuna vitu vidogo lazima, sababu hata China au India wanapotengeneza kitu complete kitu, sio kwamba kila kitu anatengeneza yeye, lazima kuna parts zinaassembliwa. So kwa mfano nikupe mfano, hii kioo unachokiona, kioo ni ngumu sana kuipata, lakini imepatikana katika kiwanda cha Tanzania.
Ndio.
Hiyo mirror unaiona, ambayo tukaigeuza ikawa ni touch.
Okay. Okay.
Lakini ni kioo kawaida tu ambayo sio kawaida, lakini ni kiwanda ambayo ya Kitanzania kinazalisha, akanitengenezea special hii kwa ajili yangu. Lakini hapo kinafanya kazi.
Okay.
Ukienda kuangalia hii fabrication hii yote imetengenezwa na sisi hapo mondani, ni wa Tanzania, imepaka kuja kupata finishing hii, imetengenezwa mondani.
Okay.
Sensors, labda ni sensors ambazo huwezi ukapata hapo. Ni vitu ambayo ni viwanda vikubwa sana vinafanya vitu vya sensors, lazima vitoke nje.
Okay.
Mimi naangalia ni mfano kama unatengeneza dessert. Dessert ukiwa kama kitamtamu unatengeneza, kuna ice cream, kuna maziwa, kuna, lakini sio mtengenezaji anazalisha kila kitu, yani sukari anazalisha yeye, ice cream anazalisha yeye.
Ndio.
No, anachukua vitu anavitengeneza kwa taste yake, lakini anavyotaka yeye.
Unaviweka pamoja ndio vinatengeneza dessert yenyewe. Sawa.
Ndio sisi tunachokifanya.
Okay.
Vyote vimetoka huku huku Tanzania, vichache vimetoka nje, na sidhani kwa miaka zitazokuja hizo vitu vitapatikana huku, sababu wao wameshatuzidi at least kiwango ambayo kama ni issue za sensors sisi bado, lakini vitu vingine vyote asilimia 90 mpaka 95 vya hapo nyumbani.
Okay. Vya hapa nyumbani. Hebu tuzungumzie Murtaza, ushirikiano wenu kwa mfano, kwa maana unaonaje baadhi ya sera tulizonazo, sheria tulizonazo Kwa masuala haya ambayo wewe unayafanya? Sheria ni rafiki?
Upande wa sheria sasa, yani hatujabanwa kivile, ni vitu vidogo vidogo tu, I think hapo na pale. Sababu since ni innovation lab, nadhani kuna tax reforms pia nimesikia zinafanyiwa kwa ajili ya innovation labs kama hiyo, wanatuhamasisha vipi kuendeleza. Na nimesikia kuna tax reforms wanazifanya ili kuhakikisha kwamba kuna unafuu kwenye mambo ya kodi na nini.
Okay.
But kubana, I don't think kuna sheria ambayo ni vitu vidogo tu ni changamoto zipo, lakini sio kwamba vinabana, ni part of labda the protocols ambazo zipo.
Okay.
Kama yeah, ni vitu vidogo tu, lakini sio kwamba vinabana. I think Rais anavyosema kwamba ni nchi ya viwanda, so wana drive ile vision, lakini kwa sisi binafsi hatujaona kwamba kuna sehemu tumebanwa. No, labda kwa mbeleni iwe kwa sisi kwa binafsi tuambie tu watu wa bandarini na wa TRA kwamba vitu vinatengenezwa hapo, vipo. Ikiwezekana kama walivyofanya kwenye sekta ya maziwa. Ukienda kuangalia sekta ya maziwa sasa hivi viwanda vimekuwa sana Tanzania. Kwa nini? Wakafanya ile tax reform, vitu vinavyotoka nje vikapigwa kodi juu. Baada ya kupiga kodi juu, vile viwanda vikafanyaje? Vikaanza kuhamasishwa na kufanyaje? Kuzalisha maziwa.
Kuzalisha maziwa.
Maziwa ambayo kutoka nje ilikuwa inauzwa 3,000, leo inauzwa 6,000. Umeona? Na ile eventually ambayo zilikuwa inauzwa ndani hapo zilikuwa zinazalisha, zimeshapanda bei na wanapata faida na pesa zinabaki. Mimi nilikuwa naongea na corporate moja jana. Bado mindset ni ile ile kutoa vitu nje. Nikamwambia nyinyi mnataka kuagiza, nimewapa concept. Akasema hiyo concept safi, lakini sisi tumeshafunga deal na nani? Na mtu wa nje. Nikamwambia ni sawa, mmefunga deal na mtu, lakini mimi ni mzawa. Team ni wazawa wote.
Ndio.
Imagine hiyo mashine uliagiza na sisi nimepropose naweza kutengeneza na kwa bei nusu hiyo ambayo wamekucharge, sababu bei nilishaijua nini, nusu ya bei ambayo wanakuambia tunaweza tukaifanya, lakini bado kaishikilia kufanyaje, kutoa nje.
Mna uwezo wa kuitengeneza.
Inawezekana vitu vikaa kwenye group level kwa mfano. Yani kampuni kubwa, watu huko juu wamedecide, lakini bado kuwe na labda ni sheria au nini, lakini bado imefanya kwamba kama kuna kitu kinaweza kikafanyika hapo basi kifanyike, hata kama
Wewe binafsi kwa mfano, kwa watu ambao wanakutazama, inawezekana viongozi mbalimbali pia wanakutazama, Mheshimiwa Rais anakutazama, Waziri Mkuu anakutazama.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano labda umepata nafasi pia labda ya kuzungumza nao ana kwa ana kwenye hiki ambacho tunakifanya na hicho ambacho unakizungumza, unafikiri suluhisho ni nini?
Ndio. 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 Suluhisho ni kuhakikisha hata kukaa na ma corporate, sababu lab kama hii kama au taasisi kama tuseme au ni organization ambayo tunaijenga Safe Vision, tunaijengaje? Tunaijenga kushirikiana na ushirikiano unatoka na corporates, ma NGO.
Sawa.
Umeona? Hao ni watu ambao wana drive hizo vitu.
Okay.
Kama kuna tuseme kuna problem sehemu fulani NGO ina drive, unaweza ukatumia technology kuidrive vizuri kwa mfano.
Okay.
Umeona? Sasa viongozi wanatakiwa kae nao pia kwamba mnakimbilia nje huko. Pesa zote zinatoka nje, haibaki kwetu. Ukienda kuangalia ukanunua kitu kile, ile thamani ya pesa unaishusha, afu kingine pesa unaipeleka nje. Imagine ile pesa ukairetain humu ndani, ikaa mzunguko humo humo ndani. I think ni ya, na kuangalia nani ambao unaweza, sababu ile trust utaibuild wakati ukitoa opportunity kwa mtu.
Na uchumi wetu wenyewe.
Huwezi ukabuild trust ile ukasema kwamba hao wanaweza hawawezi, hujampa opportunity.
Okay.
Kama viongozi wakae na corporates kubwa kubwa. Kuna corporates kubwa sana vinaongelea mambo mengi sana, lakini kufanya execution unakuta bado anakimbilia nje, au kuna bureaucracy ipo hapo. Kwa nini tunakimbilia bureaucracy wakati tunajenga nchi moja?
Okay. Tuzungumzie baadhi ya changamoto ambazo najua hii ni kazi kama kazi zingine na utendaji wenu wa kila siku unakumbana na changamoto kadha wa kadha. Pengine yapi ambayo nyinyi mnasema haya tunakumbana nayo na labda mnahitaji support ya serikali kuweza kuyatatua?
Resources changamoto, yani kupata local resources kufanyia kazi. Utakuta bearing ndogo kama ndogo, lakini huwezi ukaipata mpaka ukae na mtu umueleshe unavyotaka, au uitoe nje ulete sample umuonyeshe na nataka hivyo. Cha kwanza resources. So VETA kwa mfano, I think kuna opportunity kubwa sana kuihamasisha VETA. Level of ya mechanics tunavyoongea na mechanics inafanyika duniani ni tofauti.
Sawa.
So ile elimu ile kutoa kwa njia ya VETA au kwa hizo njia za chuo zilizopo, wa upgrade ile wanachokifanya.
Okay.
Tunakoelekea na tulipo sasa hivi, unajua sisi ni safari ndefu.
Bado tuna safari tunaonekana.
Sababu gani? Ukienda kuangalia Lucas, bado mimi nimefuatilia kwa mfano upande wa mechanics, utaona mtu anakimbilia mashine ya kukoboa bado.
Yani yuko pale tu bado. Sio mashine ya grinder, mashine. Kwa nini tunaifikiria pale pale? Bado kuna mechanism nyingi sana ambao watu ile mashine wameshaviacha nao.
Wameshaachana nayo.
Utaona ukikuta VETA unaona mtu anakuonyesha mashine ya kunini, ya kutengeneza miwa, yani ya kutengeneza juisi ya miwa.
Yes.
Bado tuko yani ile yani bado watu wameenda kwenye mfumo mwingine kabisa.
Imeshapitwa na muda.
So tujaribu how we can bring expertise kutoka nje ambao wakaweza kutufundisha, ambao tunaweza tukaendana na mfumo.
Okay.
Ukitaka kutengeneza system ndogo ndogo tu, lakini bado upande wa electronic tunao vijana, hata hapo ndani sisi tunao vijana ambao wanajituma. Sio kila kitu anafundishwa chuoni, lakini bado wanajituma.
Sawa. Okay.
Kingine kuna funds nyingi ambazo zinatoka ambazo zinaweza sababu sasa hivi hapo tuna run kwenye cost yetu.
Ndio.
Ni investment yangu tu inaenda.
Sawa.
Sio kwamba na return zipo, hakuna return kabisa. Ina maana mimi naendelea kufanyaje, kuwekeza. Future ipo kwa sababu naona kwa mbeleni mheshimiwa anavyoenda na speed anayoenda nayo, lazima ndio hiyo vision ambayo tuna drive sisi pia kama vijana, kwamba ana vision. Sasa hiyo vision sisi tunaifanyaje? So funding pia inakuwa ni changamoto. Kuna NGOs nyingi, kuna funding nyingi zinatoka, lakini inakuwa changamoto access kuzipata. So hiyo pia ingekuwa nzuri kuweka, kwani makampuni za nje zilianza vipi?
Ndio.
Yaani vilianza kwenye garage, kunaanza same, lakini yani ushirikiano ambao unatoka, ambao wanafanya nini?
Kwenda kama ushirikiano.
Research.
Wizara kwa mfano inahusiana na science and teknolojia.
Ndio research, watambue wale ambao wanafanya kazi, wakishatambua wapate ile support kuhamasisha kile kitu ki nini, ki scale.
Okay.
Kama scaling haifanyiki tunabaki pale pale, hatuta compete na globally, global competition haitakuwepo.
Okay. Sawa. Tukiwa tunaelekea ukingoni mwa mazungumzo yetu, natamani Murtaza utuambie sasa, what's the way forward? Tutarajie nini kutoka kwenu, kama nyinyi kama taasisi, tutarajie nini tena kwenu kwenye masuala haya ya kiteknolojia?
Si teknolojia kila siku inabadilika, na kama huja upgrade unabaki nyuma.
Kwa
Ni kama ni mfano wa Nokia tu, ukabaki ukawa Nokia, hizo zingine zinakupita.
zinakuja zinakupita.
So sisi kama nchi pia tunatakiwa tu upgrade. So mimi vision yangu ni kufanya natamani sana nifanye research on artificial intelligence na machine learning.
Okay.
Ni vision yangu na natamani sana nifanye hivyo. So yeah, ndio way forward na kuendelea ku build products commercially. So tuna build, nataka tushirikiane na NGOs, shirikiane na corporates ambazo tunaweza tuka create products kwa ajili yao ili lab iendelee, but on the meanwhile nifanye heavy research, nipate watu team ambayo inaweza kufanya research on artificial intelligence. I think ndio dunia inakoelekea.
Okay.
Yeah.
Vyuo vikuu kwa mfano vyuo vya ufundi mnashirikiana kwa namna, kwa mfano University of Dar es Salaam, Mbeya, DIT, kuna namna ambavyo wao unashirikiana nao?
No, bado hatuja ushirikiano bado, sababu kwa kweli ni one man army. Najaribu ku cope up kote kote, so tunajaribu sana tupate yani hizo bado, lakini ni natamani sana tuwe na ushirikiano wa karibu sana na lab zingine, innovations hub zingine, watu ambao wako kwenye field hii, yani sababu unajua sio ushindani, ni tunashirikiana, yeah.
Sawa. Ushirikiano.
Tunashirikiana, tunafanya jambo. Hatujafanya hiyo bado, lakini sababu niko kote kote, niko naendesha biashara huko, niko hapo na sababu
Umejigawa.
nimejigawa sana yani. Unakuta tupo hapo mpaka late, mimi mwenyewe nakaa hapo muda sana yani, hata ni imekuwa sio rahisi yani.
Asante sana Walter kwa maelezo mazuri ambayo umetutolea hapa, na bila shaka mtazamaji ambaye ametutazama ameweza kujua kwa kina kuhusiana na kile ambacho nyinyi kama Imperial Innovations mnakifanya kwa maana ya kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii. Na mtazamaji, mimi nikwambia hadi kufikia hapo hatuna la ziada, lakini nataka tupate kuona vile ambavyo vitu mbalimbali vinatenda kazi hapa. Mojawapo tutapata kuona photo booth hapa, tutapata kupiga picha na wewe uone kile ambacho kinatokea hapa. Pengine Murtaza, labda siku moja hivi uifikishe labda kwa mfano kwenye public hivi watu wajaribu kuiona.
Watu haijaribu. Haina shida.
Umeshawahi kufikiria hilo?
Bado bado, yeah, lakini yeah, malls, sasa hivi tuna focus sasa, sababu sisi tuna client wa upande wa corporate pia, so tunapeleka kwenye events ambao watu wanakuja, so picha inatoa iko pale.
Okay. Kwa mfano kwenye malls, kwenye red carpets hizi.
Red carpet hizo events wana launches wanafanya, so watu wanakuja napiga picha, wakishapiga anapata branding kabisa pale, anampa mteja wake, anaondoka nayo. Yeah.
Sawa sawa. Basi nakushukuru sana, asante, na wakati mwingine tena endelea kutazama Global TV Online. Lakini kwama una namna ambavyo unataka kuwasiliana na ndugu zetu hapa kina Murtaza, watu wanawapataje? Kwa mfano namba za simu, social media na vitu kama hivyo.
Tuko social media, tuko active sana kwenye Instagram na Facebook. Ni Imperial Innovations TZ.
Na website ni imperialinnovations.co.tz na yeah, information zote ziko kule.
Utazipata huko.
Yeah, utazipata kule.
Basi asante sana Murtaza, sisi tunakushukuru na kwa hadi kufikia hapo tuna la ziada kabisa. Nyuma ya kamera yupo Esther Msofe, ndio amesababisha sisi tumeweza kuonekana, bila kumsahau Irene. Kwa pamoja basi tumekuwa nawe na kukuletea haya mazuri ambayo tumekuletea siku hii ya leo. Mpaka wakati mwingine, siku njema.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa. Kila kitu utajipatia. Energies Limited. Utasema poa. Ah, poa, poa. Energies Limited.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branch zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.